Kamili Afrika Mashariki, sawa na 11 asubuhi Afrika ya Kati. Na tume umeamka salama msikilizaji, karibu katika matangazo ya Amka na BBC na Mika Rorobi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo: Rais wa Urusi Vladimir Putin aonya kuwa ulimwengu huenda ukakabiliwa na wakati hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Ziara ya Princess Anne wa Uingereza katika shule ya salama ya wanafunzi wasioona nchini Uganda imefutiliwa mbali baada ya bweni la shule hiyo kushika moto siku ya Jumatatu na kusababisha vifo vya wanafunzi 11.
Kwanza kabisa ina create ile tunaitwa awareness, hiyo ni kujua watu, kuelewa watu wenye ulemavu tofauti tofauti, na pia watu wenye ulemavu wanapata ile self esteem, kwa maana pale ni kwenye wanajionyesha, na pia pale kwa mashindano ya urembo pia watu wanaweza kuonyesha talanta zao tofauti.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia mashindano ya kimataifa walimbwende wenye ulemavu wa kusikia yanayofanyika kesho jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Robi. Mwanabiashara bilionea Elon Musk amekamilisha mpango wake wa dola bilioni 44 wa kununua kampuni inayomiliki mtandao wa Twitter baada ya miezi kadhaa ya makabiliano ya kisheria. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Parag Agrawal anaripotiwa kuwa miongoni mwa watu kadhaa wakuu ambao wamefutwa kazi. Taarifa zaidi ziliarifu vyombo vya habari vya Marekani kuwa wakuu hao walisindikizwa kutoka makao makuu ya kampuni hiyo. Mapema mwaka huu, Bwana Musk ambaye ndiye mtu tajiri zaidi duniani alijaribu kujiondoa katika ununuzi huo, lakini baadaye akatangaza kuendelea na mpango wake muda mfupi kabla ya mzozo huo kufikishwa mahakamani. Elon Musk ambaye pia ni afisa mkuu wa kampuni ya magari ya Tesla alisema alitaka kununua Twitter kusaidia umma badala ya kupata pesa zaidi. Mjumbe maalum wa Marekani anayeshughulikia mabadiliko ya tabia nchi John Kerry amesema dunia bado inaweza kupunguza ongezeko la joto hadi nyuzi joto 1.5 zaidi ikiwa mataifa yataongeza juhudi zao kwa hivi sasa. Akizungumza na BBC, Bwana Kerry ameonya kwamba maisha duniani huenda yakabadilika pakubwa hata ikiwa lengo hili litaafikiwa. Ongezeko la kila digrii 10 huenda likasababisha uharibifu wa thamani ya matrilioni ya dola. Katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi Christian Figueres amesema bado kuna matumaini fulani ya kurekebisha hali hiyo.
The pace of change from now
Kasi ya mabadiliko kuanzia sasa na kuendelea haitakuwa kwa msingi wa kupunguzwa kwa nishati, bali badala yake kutaka kufanya uharibifu wa nishati. Hilo ni jambo jipya kabisa, kwa sababu mahitaji ya mafuta tayari imeongezeka katika bara la Ulaya. Hali hii inazidi kuongezeka katika masuala mengi ya jiografia katika sekta zote.
in all geographies and all sectors.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amekanusha kwamba hana nia ya kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine. Katika hotuba yake, kiongozi huyo wa Urusi amesema hakutakuwa na maana ya kuanzisha shambulio kama hilo. Awali alitoa vitisho kuhusu mashambulizi ya nyuklia na kusababisha kushutumiwa na nchi za Magharibi. Bwana Putin pia alirudia madai yake ambayo hajathibitishwa kwamba huenda Ukraine inapanga kutumia bomu iliyo na viwango vya juu vya mionzi. Alijaribu kuhalalisha uvamizi huo akishutumu Marekani na washirika wake kwa kujaribu kuiangamiza Urusi. Vikosi vya usalama vya Iran vimewafyatulia tena risasi umati wa watu katika siku nyingine ya maandamano makubwa dhidi ya serikali. Esther Lombano anaarifu zaidi.
Polisi wa kutuliza ghasia wanaripotiwa kuwapiga risasi waandamanaji mjini Tehran wakati wa hafla iliyofanyika kwenye kaburi la Nika Shakaran, kijana wa miaka 16 aliyeripotiwa kutoweka mwezi uliopita. Mwili wake ulipatikana siku 10 baada ya kuonekana akichoma hijabu yake. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinasema watu watatu wamefariki katika eneo la Mahabad kaskazini magharibi, ambako pia kumekuwa na maandamano baada ya mtu mmoja kupigwa risasi na kuuawa.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Yatege sikio matangazo haya Amka na BBC kupitia Radio Free Africa na Radio 1 nchini Tanzania, Gulf Radio na Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja kama uko Uganda. Aidha yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji, tukipata fursa bila shaka tutayasoma kadri tunavyosonga mbele katika matangazo haya. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Tunaanzia huko Urusi ambako Rais Vladimir Putin ameonya kwa ulimwengu Huenda unakabiliwa na wakati hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Rais Putin amezishtumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kulazimisha siasa na tamaduni zao kwa nchi nyingine duniani. Kiongozi huyo wa Urusi ameyatuhumu mataifa ya Magharibi kwa kujikweza na kujiona wakuu juu ya wengine wote, na matokeo hayo basi yameleta aliyoyataja ukoloni mamboleo na ubaguzi wa rangi. Yamesababisha vita nchini Ukraine na kuongeza kuwa Marekani na washirika wake mwisho wa siku itawalazimu tu kuzungumza na Urusi.
Власть над миром – это вот как раз то, что этот так называемый Запад поставил на кон в своей игре.
Kutawala dunia ndicho mataifa ya Magharibi yamekuwa yakidhamiria, na bila shaka kwa njia yoyote, aidha kwa kumwaga damu au hata kwa njia za hila.
Но игра эта, безусловно, опасная, кровавая и, я бы сказал, грязная.
Ni njama ambayo inainyima mataifa kadhaa uhuru wao na uwezo wa kutambuliwa kwa misingi ya desturi na mila zao.
Она отрицает суверенитет стран и народов, их самобытность и уникальность, не ставит ни во что интересы других государств.
Mataifa haya ya Magharibi yanafanya haya yote kwa kupuuza maslahi ya nchi zingine.
Она отрицает суверенитет стран и народов, их самобытность и уникальность, не ставит ни во что интересы других государств.
Putin amesema kuwa taifa lake sasa limeibuka kuwa nguvu mpya duniani na litashiriki katika mazungumzo na mataifa magharibi na mataifa yenye haki sawa.
Вы знаете, я всегда верил и верю в эту, потому убежден, рано или поздно и новым центром многополярного мироустройства, и Западу придется начать равноправный разговор об общем для нас будущем.
Unafahamu, kila mara mimi huamini nguvu ya kutafakari kwa njia iliyo sawa na ya haki. Hivyo nimejiridhisha kuwa jumuiya mpya itakayokuwa na nguvu duniani na mataifa ya Magharibi hatimaye yatalazimika kuketi na kuanzisha mazungumzo ya amani kwa misingi ya haki sawa kuhusu maslahi ya pamoja ya siku zijazo.
Вы знаете, я всегда верил и верю в эту силу здравого смысла, потому убежден, рано или поздно и новым центром многополярного мироустройства разговор об общем для нас будущем.
Hata hivyo, Rais Putin amekanusha kuwa na nia ya kutumia silaha za kinyuklia dhidi ya Ukraine, akisema hakuna haja ya kufanya shambulizi la aina hiyo na badala yake kuitupia lawama Ukraine kwa kudai kuwa inapanga kutumia bomu lenye sumu litakalokuwa na madhara makubwa kwa halaiki. Ziara ya Princess Anne wa Uingereza katika shule ya Salama ya wanafunzi wasioona nchini Uganda siku ya leo haitofanyika tena. Hii ni baada ya moto kuchoma bweni la wanafunzi siku ya Jumatatu usiku na watoto 11 kufariki na wengine 6 kujeruhiwa vibaya. Princess Anne anakamilisha ziara yake ya siku 4 nchini Uganda hii leo baada ya kutembelea kambi ya wakimbizi na taasisi ya uchunguzi wa virusi vya taifa mjini Entebbe. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Binti wa Malkia wa Uingereza Princess Anne aliyeambatana na mmewe Sir Timothy Lawrence wamekuwa nchini Uganda kwa ziara ya siku 4, ambapo katika ratiba yao leo walitakiwa kutembelea shule ya wanafunzi wasioona ya Salama iliyoko wilayani Mukono mashariki ya jiji la Kampala. Lakini siku ya Jumatatu usiku wa manane moto ulichoma bweni la shule hiyo ya wanafunzi ya wasioona na 11 kuteketea moto, 6 kujeruhiwa vibaya, ambapo wamelazwa hospitali ya rufaa mjini Kampala Kiruddu wakiendelea na matibabu. Kwa mujibu wa polisi, bado wanaendelea na uchunguzi kujua chanzo cha moto huo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Francis Kinumbi amehuzunishwa na kukatishwa kwa ziara ya Princess Anne shuleni kwao.
Last evening, we received information from the organizers.
Jana jioni nimepigiwa simu toka kwa waandalizi wa ziara ya Princess Anne kuwa ziara yake katika shule ya Salama ya watoto wasioona imefutwa. Katika ratiba yake hapa nchini sasa Salama haipo tena. Ni jambo la kusikitisha sana na huzuni kwa upande wetu. Na kama polisi ikithibitisha tukio hilo la moto lilifanywa na magaidi, basi nawapatia kiti cha kukaa, kwani wameshinda kutekeleza mpango wao.
Then we have given the terrorists a sofa seat to sit on because they have won what they wanted.
Hata hivyo, Princess Anne mwanzo alifanya ziara katika taasisi ya utafiti ya uchunguzi wa virusi nchini Uganda, ambapo alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kusaidia Uganda katika kukabiliana na mlipuko wa Ebola. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Posiano Karebo amesifu ziara yake itawasaidia zaidi katika utafiti.
So really the visit of the Royal Highness to
Ziara ya Princess Anne ni kuona ushirikiano tulionao na kazi tunaofanya inayodhaminiwa na serikali ya Uingereza. Amesema tunatakiwa kufanya kazi kwa ushirikiano, lakini pia mlipuko wa Ebola tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja, watu kuja na mbinu tofauti tofauti, ambalo ni wazo zuri.
working together, people coming with the different skills, which is quite important and good.
Pia alitembelea kambi ya wakimbizi ya Nakivale magharibi mwa Uganda na kuzindua tawi la benki ili kusaidia wakimbizi na kusifu Uganda kwa sera zake za kuhifadhi wakimbizi.
Uganda is a remarkable country in the way that it welcomes and treats the refugees who come here.
Uganda inaheshimika kwa sera zake za kuwapokea wakimbizi na kuwahifadhi vyema wakiwa hapa nchini bila kuathiri jamii zinazowazunguka kambini.
This adds enormously to what they can gain from a very unfortunate set of circumstances. But importantly, without affecting the host communities, hopefully they'll be mutually beneficial.
Ni matarajio yangu kuwa jamii inafaidika pande zote mbili.
Ziara ya Princess Anne imemalizika leo baada ya kutembelea jana kambi nyingine ya wakimbizi ya Kyangwali wilayani Kigugube magharibi mwa Uganda.
Na msikilizaji, Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania anasema wapumzike mahala pema watoto waliopoteza maisha kutokana na bweni kuungua moto huko Uganda. Vilevile kuna Frank Tia anasema nawapata nikiwa Moshi, Kilimanjaro, asante sana. Henry Regoshora anasema pole kwa familia iliyopoteza watoto katika janga la moto Uganda. Ni maoni ambayo pia Masanja Kuyanja, msanii wa nyimbo za Kisukuma Tanzania, anakubaliana nayo. Mwanamume mmoja nchini Rwanda anaendesha kituo cha kutunza mbwa wanaosema kuwa walitelekezwa. Bwana Bagaragaza ana taaluma ya kutoa mafunzo kwa mbwa ambapo watu wenye mbwa wanawaleta kwake na yeye anawafunza kutii na kuishi vizuri na watu. Anasema kuwa mbwa ni mnyama mwaminifu na rafiki mkweli, ndio maana aliamua kununua shamba la kuzika mbwa wanaokufa, jambo ambalo sio la kawaida katika nchi nyingi ambapo mbwa wakifa basi hutupwa tu vichakani. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alimtembelea na kutuma taarifa ifuatayo.
Katika kitongoji cha Birembo, wilaya ya Gasabo, kwenye makaburi ya mbwa. Hapa kunafanyika hafla ndogo ya mazishi ya mbwa aitwaye Maxi ambaye alikuwa na umri wa miaka 8. Daniel Bagaragaza alisindikizwa na watu wengine kumzika mbwa huyo.
Ntimubibone ko ari ibidasanzwe.
Kwa Maxi, usione jambo hili kuwa ni la kawaida.
Cy'umuryango
Hebu tuwe na huruma kidogo, tuseme kwa heri kwa rafiki wa familia, tufanye jambo la mwisho kwa ajili yake.
yo kwitererana.
Gracie Munyentwari, kijana aliyefuatana na Bagaragaza, alikuwa amebeba msalaba. Ni jambo la kushangaza kwa mtu aliyeona tukio hili kwa mara ya kwanza, na mimi nikamuuliza Munyentwari, je, mbwa huyu alikuwa Mkristo?
Ni ikintu cyo gukora kugira ngo tube tubasha kwibuka
Ni ishara ya kukumbuka tulipoacha mbwa wetu. Mimi pia nilihuzunika sana, ndipo nikasema nisipobeba msalaba ili niweze kutofautisha mbwa huyu na wengine, nitakuwa nimefanya jambo mbaya. Mara tu nilipoweka msalaba kwenye kaburi lake, nilijihisi napumzika moyoni.
naba ngiye nabi.
Makaburi haya ni ardhi iliyonunuliwa na Daniel Bagaragaza kwa pesa yake, franga milioni 17, takriban dola 17,000. Kawaida yeye ni mkufunzi wa mbwa, ikiwa ndiyo taaluma yake.
Kilio, speak. Speak. Again.
Aliniambia kwamba watu wenye mbwa wanawaleta kwake na yeye anawafundisha kutii na kuishi vizuri na watu.
Attack.
Lakini kwamba baada ya kuona jinsi mbwa wanavyodhulumiwa na kutupwa ovyo mitaani au vichakani wanapofariki, akaamua kuwanunulia makaburi.
Ubwo abanyeshuri nigishije
Inanitia wasiwasi wakati mwanafunzi, yani mbwa niliyemfundisha, wakati maisha yake yakifikia mwisho, wanamchukua kwenye mfuko na kwenda kumtupa kama taka.
nakwegera ba nyir'imbwa, ba nyir'itungo,
Hapo ndipo ninapofikiria juu ya jambo hili la kuwa na makaburi ya mbwa, na pia nitoe mchango wangu wa kulinda mazingira.
ishavu n'agahinda ku munsi hagiye bamujyanye mu mifuko.
Hata watu wengine waliopoteza mbwa hulipa franga 30,000 kupata kipande cha ardhi cha kuzika mbwa wao. Akizungumza ni kwa nini anapenda mbwa sana, alisema.
Nasanze imbwa aricyo kintu cyo kubana nacyo
Nilipata kwamba mbwa ni mnyama wa kuishi naye ambaye ni rafiki mwaminifu tu. Ninahisi kama nikiwa na mbwa 500 na kukaa nao katikati mwao, anayetaka maji au chakula nikimpa, ni jambo kubwa sana kwangu ninapokuwa katikati ya mbwa.
ikintu gikomeye kuri njyewe
Naweza kusema kwamba mimi ndiye mbwa mkuu.
kandi nkongeraho ko ari njye mbwa nkuru.
Anasema hatazamii sana kupata faida na kurejesha pesa alizotumia kununua makaburi ya mbwa. Badala yake anataka mambo kubadilika. Uaminifu huo wa mbwa ukazawadiwa kwa kutunzwa vizuri na kuwazika kwa heshima wakati wa kifo.
Sawa sawa kabisa, asante sana Yves Bucyana kwa taarifa hiyo. Na msikilizaji, ukiyatafakari hayo ya makaburi ya mbwa huko Rwanda, tunaelekea moja kwa moja viwanjani na Robert Kiptoo.
Cristiano Ronaldo amerejea tena katika kikosi cha wachezaji wa kwanza 11 wa Manchester United kwa kishindo baada ya kufunga bao lake la 701 na kuisaidia United kuishinda Sheriff Tiraspol katika uwanja wao wa Old Trafford kwenye mechi ya Europa League jana usiku. Ronaldo aliwachwa nje wikendi iliyopita kama adhabu ya kutokubali maagizo ya kocha wake wakati wa mechi yao na Tottenham. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema vinara wa ligi kuu ya Premier kwa sasa watalazimika kufanya mageuzi makuu baada ya kushindwa na PSV Eindhoven na hivyo kupoteza nafasi yao ya kufuzu kwa raundi ijayo ya Europa League. Arsenal ilihitaji alama moja tu ili kufuzu kwa raundi ya muondoano. Katika matokeo ya mechi zingine zilizochezwa jana usiku, Zurich iliilaza Sheriff Tiraspol kwa magoli 2-1.
Lanasa ikatoshana nguvu na Dynamo Kiev sawia na Fenerbahce na Rennes. Real Betis na Union Berlin ziliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ludogorets na Sporting Braga mtawalia. Malmo nayo ilioshwa bila maji nyumbani baada ya kunyukwa 2 bila jibu na Union St Gilloise. Lazio ikapata ushindi finyu wa 2-1 nyumbani dhidi ya Midtjylland. Roma ya Italia iliwika ugenini baada ya kuilaza mwenyeji wake Helsinki kwa magoli 2-1. Real Sociedad na SK Sturm Graz pia ziliandikisha ushindi katika mechi hizo za jana usiku. Katika mashindano ya mbio za magari ya langalanga au Formula 1, adhabu ya timu ya Red Bull kwa kosa la kuvunja sheria za shirikisho la mchezo wa mbio za magari duniani FIA kuhusiana na sheria za ukomo wa matumizi ya fedha itatangazwa hii leo. Ripoti zinasema kuwa wakuu wa Red Bull watakubali adhabu hiyo na kuanzisha mchakato wa kufanya marekebisho baada ya kukiri kuvunja sheria hiyo ya bajeti. Na mtu mmoja ameuawa na wengine wanne kujeruhiwa kwenye shambulio lililotokea kwenye duka moja la jumla karibu na mji mkuu wa Milan nchini Italia. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni Pablo Mari, mchezaji wa Arsenal ambaye kwa sasa anaichezea klabu moja ya Italia kwa mkopo. Mshukiwa mmoja amekamatwa na polisi kuhusiana na shambulio hilo. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.
Na msikilizaji, na yale ambayo tumekuandalia hii leo asubuhi, miongoni mwa taarifa tulizozipatia kipaumbele, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa ulimwengu huenda unakabiliwa na wakati hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Ziara ya Princess Anne Uingereza katika shule ya Salama ya wanafunzi wasioona nchini Uganda imefutiliwa mbali baada ya bweni la shule hiyo kushika moto siku ya Jumatatu na kusababisha vifo vya wanafunzi 11. Na katika gumzo hii leo tunaangazia mashindano ya kimataifa ya walimbwende wenye ulemavu wa kusikia yanayofanyika kesho Dar es Salaam, Tanzania, tukiuliza je, yana tija? Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, yani matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi. Nikigeukia tena ukurasa wa Facebook kuona maoni ya wasikilizaji wetu hapa, namwona Victor Mselabuye wa Geita Gold City anasema Ronaldo hata kama anafunga ila ajue mpira una mwisho wa staafu kwa heshima. Ndo maoni yake haya. Alafu kuna Muhanuka Kibugu anasema makweli dunia kuna mambo, makaburi ya mbwa tena. Akizungumzia taarifa kutoka Rwanda hiyo. Machenji Lupemba wa Enyonga Mlele Katavi anasema BBC nawapata kupitia Radio Free Africa, endeleeni kutuhabarisha. Asante sana kwa kuwa nasi. Maro Kota anasema njia pekee ya kuvimaliza vita vya Ukraine na Urusi ni mazungumzo ya pande zote mbili. Anaitwa Maro Chacha wa Iseseresere mkoani Mara huko Tanzania. Tukielekea sasa Afrika Kusini ambako mipango inaendelea ya serikali kufadhili hafla ya kutawazwa kwa mfalme wa Zulu Misuzulu kaZwelithini. Hafla hiyo itashuhudia rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akikabidhi cheti cha kuashiria uhalali wa utawala wa kifalme licha ya mivutano ndani ya familia hiyo ya kifalme. Baadhi ya jamaa za mfalme huyo mpya wamekataa kumtambua na wanaishtumu serikali kwa kuingilia masuala ya ufalme huo. Ripoti ya mwandishi wa habari wa BBC Nomsa Maseko kutoka Durban inasomwa na Anastea Mohamed.
Salamu za kitamaduni kumkaribisha mfalme mpya wa jamii ya Zulu nchini Afrika Kusini zinatarajiwa kutanda katika uwanja wa michezo wa Moses Mabhida wakati wa rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa atapokuwa akimkabidhi mfalme Misuzulu kaZwelithini cheti rasmi cha kuongoza baada ya kuteuliwa kuwa mfalme. Maelfu ya watu wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hiyo. Misuzulu kaZwelithini aliapishwa rasmi katika sherehe ya kitamaduni iliyofanyika katika kasri Agosti mwaka huu. Sherehe hizo zitaendelea licha ya kesi kadhaa kupinga uteuzi wake kutoka kwa jamii ya familia ya kifalme.
Itakuwa mara ya kwanza kwa miaka 50 raia wa Afrika Kusini kushuhudia sherehe za kutawazwa kwa mfalme wa kitamaduni nchini humo. Sherehe ya mwisho ilifanyika mwaka 1971 chini ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Aidha, itakuwa mara ya kwanza kwa rais mweusi kumkabidhi mfalme yeyote nchini humo cheti rasmi, na kuwa mara ya kwanza pia sherehe hizo zitapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga ya taifa. Maafisa wa serikali wamekuwa wakifanya kila juhudi ili kuhakikisha kuwa sherehe hizo zitafanyika kwa njia ya amani na kama ilivyopangwa. Wageni na viongozi wa serikali mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizo, akiwemo mfalme wa Eswatini, Mfalme Mswati wa Tatu, na wawakilishi wengine wa jamaa za kifalme barani Afrika. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuwa wanaharakati wanajiandaa kufanya maandamano kupinga uwepo wa mfalme wa Eswatini katika sherehe hizo, wakimshutumu kwa kuwatekeleza raia wa taifa lake, huku yeye na jamaa wa familia yake wakiishi maisha starehe na anasa.
Na msikilizaji, kumbuka kwamba matangazo haya pia yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Kuna taarifa nyingi tu hapo. Elon Musk akamilisha ununuzi wa Twitter kwa kima cha bilioni 44 dola za Marekani. Lakini vile vile pia kuna taarifa hapo kuhusu uhaba wa maji, ni wakati wa jiji la Dar es Salaam kufunga mkanda, ndo swali linaloulizwa katika mtandao wetu. Huku Umoja wa Mataifa ukisema kwamba 90% ya ardhi ya kilimo inaweza kuharibiwa ifikapo mwaka 2050. Ni taarifa hizo ambazo ziko kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Msikilizaji, baada ya hapa unaweza kwenda ukatembelea na kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Na msikilizaji, kesho jijini Dar es Salaam kutakuwa na mashindano makubwa ya Miss na Mr Deaf yakiwa ni maalum kabisa kwa watu wenye ulemavu wa kusikia. Mashindano hayo ya dunia yatawakutanisha zaidi ya watu 200 ambao watashiriki, lengo likiwa ni kutoa fursa kwa jamii ya watu viziwi kuonyesha vipaji na uwezo wao. Ni kwa namna gani mashindano haya yatakuwa na tija na hata kufungua milango ya mafanikio kwa watu wengine wenye ulemavu? Katika gumzo hii leo tunaye Daktari Emmanuel Ishengoma, msimamizi na mratibu wa shindano hilo kutoka serikalini, lakini vilevile pia tunaye Lois Msimbi mwenye ulemavu wa ngozi ambaye amewahi kushiriki mashindano ulimbwende nchini Kenya.
Mashindano ya urembo, utanashati na mitindo kwa viziwi yamekuwepo, na kwa taarifa tu mwaka 2019 fainali zake zilifanyika nchini Urusi, na wapo Watanzania walishiriki na kuna washindi. Kwa mfano Winfrida Bryson alikuwa mwanamitindo bora. Kwa hiyo tumekuwa na mashindano haya yakiendelea, si kwamba ndio mara ya kwanza yanafanyika, isipokuwa ukweli ni kwamba yameanza sasa kufanyika barani Afrika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
Kwa upande wako Lois, umeshiriki mashindano kadhaa ya ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, hasa ulemavu wa ngozi kwa mfano wako. Upi mtizamo wako kwa watu wenye ulemavu kupewa fursa ya kushiriki katika mashindano makubwa duniani?
Ningetaka kusema kwamba ni ya muhimu sana kwa vile kwanza kabisa ina create ile tunaitwa awareness. Hiyo ni kujua watu, kuelewa watu wenye ulemavu tofauti tofauti, na pia watu wenye ulemavu wanapata ile inaitwa boldness or rather self esteem, unaona, kwa maana pale ni kwenye wanajionyesha, na pia pale kwa mashindano ya urembo pia watu wanaweza kuonyesha talanta zao tofauti. Kitu kama hicho kinapatia wale watu wenye ulemavu unaitwa ujasiri ya kwamba wanaweza onekana pia kule nje na wale ambao hawana much information about different disabilities. Kwa hivyo mimi ninasema ni kwamba ni kitu cha maana sana, na ningependa kuwahimiza wale ambao wamefanya ama wale ambao wana the organizers of such events waendelee, maana inaleta kitu cha muhimu, or rather something which has not been there before.
Tukirudi kwako Dr. Ishengoma, nia na makusudi ya kwa mfano maandalizi ya mwaka huu ya mashindano haya ambayo yanafanyika Tanzania, mnatarajia kufikia nini baada ya mashindano haya?
Naam. Sisi kama Tanzania kwanza tunafahamu kwamba wenzetu hawa wanaweza kuwa hawatusikii, lakini hiyo haimaanishi kwamba sisi hatuwasikii vile vile. Walivyokuja na wazo hili la kufanyia mashindano haya hapa Tanzania, tulipokea kwa mikono miwili, kwa sababu tunafahamu kwanza Tanzania ni nchi ya ukarimu, ni nchi ambayo iko tayari kupokea watu mbalimbali. Kwa hiyo lilivyokuja wazo hili tuliona hawa ni watu walimwengu wanataka kurudi nyumbani, lakini sisi pia tunafahamu kwamba hii ni fursa kuweza kuionyesha dunia kwamba sisi wanadamu tunaweza kuwapa fursa wengine wenye changamoto mbalimbali kufurahia maisha hapa duniani, wakajiona wako na wenzao hata kama wana changamoto mbalimbali za kimaumbile. Kwa hiyo sisi matarajio yetu ni hilo kwamba Wenzetu hao wenye changamoto hiyo wameweza kupata mahala pa kufanyia shughuli yao, lakini na sisi pia kama nchi kuweza kujitangaza kimataifa kwamba tupo, kwa sababu hata kama wasingekuwa walemavu ndio wafanya mashindano hapa, kwa vyovyote vile kitendo cha mataifa mbalimbali kama haya kukusanyika nchi moja ni kitendo ambacho kitalisaidia taifa kujulikana zaidi na pengine kuvutia watu mbalimbali.
Lois, unadhani kwamba ni kitu gani ambacho unaona kinafanyika katika mashindano yanayowalenga watu walio na ulemavu mmoja au mwingine ambacho pengine kinakosekana katika maandalizi na mashindano ya namna hiyo?
Kukuwa na huo fikra kwanza ya kuorganize such an event ni jambo la maana sana. Natumaini ya kwamba kutakuwa na mashindano kama haya. Kenye ambayo mimi mwenyewe nimekusudia ni kwamba katika hii section ya utafanya nini ukiwa na hiyo, kama we ni Miss Deaf worldwide ama Miss Albinism Kenya ama Miss whatever sort of disability, utafanya nini ukiwa na hiyo crown? Unaona kwamba kwa watu walemavu kuna a limit, maanake kuna nasemaje, kiwango ambayo ni kulingana na ule ulemavu, na mimi ninaamini ya kwamba mtu mwenye ulemavu yote anaweza, maana for example tukisema kama ni mazingira, mazingira ina affect mtu yeyote mwenye ako na ulemavu, si ndio? Na kwamba in future ningetaka kwamba waweze kujumuisha masuala kama haya ambayo yana affect not only people with disability but people in a whole, people as a whole. Kama mimi nitasema mfano wangu, mimi ni Miss Albinism Kenya. Kwa hivyo kile ambacho nitafanya nikiwa na hiyo crowd itakuwa tu kwa watu wenye ulemavu. Nafaa kupatiwa nafasi ya kuleta utofauti kwa watu wengine pia wasio na ulemavu, ila tuachie watu wenye ulemavu pia nafasi na fursa ya kuangalia yale mambo ambao wanaweza badilisha katika nchi ama worldwide as a whole. Kwanza kabisa ingetaka kubadilisha mambo ambayo yanahusu ulemavu, lakini pia tusiache ikuwe ya ulemavu pekee, ila ya watu wote kwa ujumla.
Dr. Ishengoma, kwa upande wako wewe unaona kama mwandaaji na msimamizi, changamoto kubwa unaiona ni ipi?
Nipo. Kwangu mimi changamoto ambayo nimekutana nayo, of course mimi nimehusika katika kuandaa mashindano haya ngazi ya Tanzania mwaka jana, na nimehusika katika kuandaa mashindano haya ngazi ya bara la Afrika, kwa sababu kama mnavyofahamu makao makuu ya Umoja wa Viziwi Afrika yako hapa Tanzania. Kwa hiyo nimekuwa kidogo sasa nina uzoefu na maandalizi ya mashindano haya, na ni hapo hapo penye changamoto, ingawa ni ndogo, lakini utaona kwamba unapata shida kuweza kuwasiliana nao hata pale ambapo ungependa kufanya mawasiliano ya haraka, unalazimika kutafuta mkalimani kwanza ndio muelewane, au msogelee mtu mguse, akugeukie, akutazame, muweze kuongea, na hiyo ni kama anakuelewa, kwa sababu kukugeukia ama kumgusa haitafanya yeye mwenyewe aweze kuelewa lugha ambayo unaitumia. Unatumia Kiingereza, anatumia Kifaransa, anatumia Kikorea, wewe mwenyewe unaweza kutumia Kiswahili yeye asielewe. Na kama mnavyofahamu hizi lugha za alama zina viwango. Kuna lugha inayoeleweka hapa Tanzania na kuna lugha inayoeleweka kimataifa. Kwa hiyo hizo ni changamoto tumekutana nazo, lakini ni changamoto za kawaida za wanadamu. Kwa mfano, siku ukisafiri ukaenda nchi nyingine na hujui lugha ya huko, kwa vyovyote utapata changamoto ile ile. Kama kungekuwa ni mazingira ambayo pengine tungekosa fedha kwa mfano, tungepata changamoto ya mahala pa kulala. Unajua hawa watu wana mahitaji maalum, wanahitaji hoteli ambayo ina huduma mbalimbali ambazo zinakidhi yale mahitaji yao maalum. Sasa kupata hoteli hizo na huduma kama hizo inakuwa ni ghali, lakini kwa sababu tulijiandaa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mkono wake na nia, kwa kweli tumepita vizuri.
Naam, shukran za dhati Daktari Emmanuel Ishengoma, msimamizi na mratibu wa mashindano hayo ya Miss na Mr Deaf huko Tanzania yanayotarajiwa hapo kesho, pamoja na Lois Msimbi mwenye ulemavu wa ngozi ambaye amewahi kushiriki mashindano ya ulimbwende nchini Kenya, kwa kushiriki katika gumzo letu hii leo, msikilizaji. Na kufikia hapo basi tuseme asante sana kwa wote mlioshiriki ama mliosikiliza matangazo haya, kina Golgota Magabe pamoja na King Majuto, Revo Tactus Clavari, William Kitengai, Henry Kideula na wengine wengi tu. Tukutane katika awamu ya pili ya matangazo haya ya Amka na BBC. Na kufikia hapo basi, shukrani za dhati kwa msimamizi wa matangazo haya Nasteha Mohamed na fundi wa mitambo Terry Chege, na kule Tanzania Esther Luambano. Mimi ni Caro Robi na hii ni BBC.